Katika jambo ambalo kwamba tunatakiwa tulizingatie katika masiku kama ya leo ni umoja wetu sisi Waislamu. Umoja wetu ni kitu cha msingi sana. Makafiri wanakaa na wanapanga, wanajadiliana siku zote katika kututenganisha sisi. Tusiwe kitu kimoja, tuwe tunachukiana, tuwe tunayachukua yale mambo ambayo kwamba si misingi ya dini, ni mambo yenye kututenganisha. La yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujma'u alayhi. Tusikanyane katika mambo ambayo kwamba wanawachuoni wametofautiana baina yao, lakini tukanyane katika mambo ambayo kwamba wanawachuoni wamepatana wote kwamba jambo hili halifai. Tukanyaneni katika watu kufanya machafu, watu siku kama ya leo kuisherehekea hii kutokulinda mipaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndio mambo ya kukanyana. Tukanyaneni watu wanaoenda kufanya machafu, wanaenda madisko, wanaenda kufanya uzinifu, wanaenda kucheza makamari, wanaokula riba. Hawa ndio watu wa kuambia haya mambo hayafai. Lakini jambo ambalo kwamba kuna waliosema hivi katika wanaochuoni na kuna waliosema hivi, hili jambo hili lisitutenganishe. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, Allah angelitaka sote sisi tungekuwa kitu kimoja, twawaza kimoja na twafikiria kitu kimoja. Lakini sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imetaka watu kutofautiana. Cha msingi ni kulinda zile adabu za kutofautiana, kwa sababu tunapotofautiana kisha tukatengeneza uadui baina yetu, kinachopelekea wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Kinachotakiwa watu wasigombane, kwa sababu mnapogombana mkaona kwamba yule ni hivi na huyu ni hivi, nguvu zetu zitaondoka na tutakuwa ni wenye kushindwa.